Nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tuzo ambayo majira haya ya mchana saa 6 anakabidhiwa ya kushusha vifo vya watoto kutoka 556 hadi 104, tuzo ya Bill Gates Goalkeepers Award. Ni kitu ambacho ni kikubwa kwa taifa letu, na kwa kweli sisi tunaona kwa macho kuimarika kwa sekta afya nchini kumepunguza sana kwenye vifo vya watoto. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu hii ilikuwa ni mkakati wake wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nachangia mambo mawili. La kwanza nachangia kuhusu bima ya afya kwa wote, lakini nitachangia kuhusu MCD. Mwenyekiti wa kamati amezungumza na nimpongeze ndugu Kingu kwa kusoma vizuri hotuba yake na tumemuelewa vizuri. Na mimi kama mdau pia ninapenda kumpongeza na kuipongeza kamati hii. Kwenye bima ya afya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Dr. Irene Isaka, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa bima ya afya. Madamu huyu ambaye ni mchumi, kwa kweli tumeona mabadiliko kwenye ukusanyaji wa mapato wa mfuko huu, ambapo unaona mapato yamekuwa sasa kutoka bilioni 696 ukusanyaji wake yameenda bilioni 756. Hii inaleta tafsiri ya kwamba watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao wamekuwa wakiwaamini kwenye nafasi zao wanafanya kazi vizuri sana, na ni lazima tumpongeze Dr. Irene Isaka popote alipofanya chapa kazi, na sisi kama wabunge tutakuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono kwa sababu tunaona mabadiliko. Lakini pili, akina mama wanaonyesha kwamba wanaweza wakiaminiwa na wameaminika, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kuboresha swala la bima ya afya, kamati imezungumza swala la kuimarisha mifumo. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunaipata, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mifumo kutokusomana. Kitendo cha mifumo kutokusomana kunafanya mfuko uingie short au uingie hasara kwenye mambo mengi sana. CAG anaripoti, anasema mwaka 2020 hadi mwaka 2022 serikali au mfuko wa bima ulilipa bilioni 14 kinyume na utaratibu kutokana na kupewa taarifa feki, kutokana na kwamba mifumo ilikuwa haisomani kwenye vituo vya kutoa huduma kwenye eneo la bima ya afya. Kwa mimi niombe maazimio ya kamati aliyoyasema ya kuazimia kwamba lazima mifumo ya afya isomane, na mimi naliunga mkono hilo kwa sababu imekuwa ndo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mifumo yote nchi hii lazima isomane ili kuondoa upotevu wa mapato, lakini kuondoa hasara ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye mfuko, kwenye bima ya afya. Kwa hili ni muhimu sana kwa sababu pia tunaenda kwenye bima ya afya kwa wote. Ili mfuko huu uwe imara ni lazima ukusanyaji wa mapato uwe imara, lakini ni lazima malipo yanayolipwa yawe ni malipo ambayo ni sahihi, sio malipo ya udanganyifu. CAG amekuwa akiripoti mara kwa mara kwamba unakuta bima ya mwanaume afu inasomeka kule imetumika na mwanamke, ni kwa sababu ya kutokusomeka kwa mifumo. Kwa hiyo niombe sana serikali tuunge mkono jitihada za mifumo kusomana kwenye eneo la bima ya afya. Lakini pia nimpongeze Dr. Irene Isaka kwamba vituo vya kutolea huduma vimeongezeka kutoka 9186 hadi 10,004. Hili ni jambo kubwa kwamba tunaendelea kumsogelea Mtanzania kwa ajili ya kuweza kumtolea na kumpatia huduma ya afya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili linastahili kujipongeza. Kwenye mfuko kwenye bunge la bajeti lililopita, Dr. Mwigulu Nchemba alisimama hapa akaainisha na waziri wa afya vyanzo vya kuweza kusapoti mfuko wa bima ya afya kwa watu wasiojiweza. Na leo tunakiri hapa tunazungumza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mmekusanya zaidi ya bilioni 47. Bunge lazima tuipongeze serikali kwa hatua hizi, kwa sababu wakati tunazungumza miezi 6 iliyopita tulikuwa na shilingi 0. Leo hii tunazungumza tuna bilioni 47 zimekusanywa kwa ajili ya kuwezesha mfuko wa bima ya afya kwa watu ambao hawajiwezi. Hii ni kwamba serikali ina nia, serikali imekusudia kuhakikisha bima ya wote inawezekana Tanzania. Hili ni jambo la kujipongeza na bunge lazima jipongeze kwa sababu jambo ambalo lilikuwa limeipitisha sasa linafanyika na limeanza kukusanya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kuimarisha mfumo wa Claims Management Information System, ni vyema serikali ikalifanya hili jambo kwa uharaka sana, kwa sababu tusipofanya kwa uharaka bado tutakuwa na changamoto ya utoaji wa huduma. Kituo kiko Makete na madai yanaelekea ende Dar es Salaam.
Kama mifumo haijasomana, lazima tutaendelea kupata changamoto kwenye mfuko wetu wa bima ya afya. Kwa hiyo naiunga mkono serikali na naiunga mkono kamati kwenye maazimio aliyotoa kwamba kuhakikisha lazima bima yetu iweze kuweza kusomeka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni kwenye jambo la MCD. Tunapozungumzia MCD, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumzia tu ununuzi, uzalishaji na utunzaji wa vifaa vya afya kwa maana ya madawa na vitu vingine ambavyo vinahusika na vifaa vya afya. MCD ya kwetu serikali inahitaji mtaji wa karibia bilioni 561 kama sikosei, kwa ajili ya kufanikisha uzalishaji, ununuzi na utunzaji wa vifaa vya afya, na serikali imetoa kiasi cha bilioni 100. Ni tupongeze kwa jitihada hiyo ambayo ni sasa na asilimia 17.5. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali tuikumbushe, tunapoimarisha bima ya afya kwa wote, ni lazima tuimarishe na mfuko wa upatikanaji wa dawa kwa maana ya bohari. Hivi vitu viwili vikiwa imara kwenye nchi, sekta ya afya inakuwa salama, sekta ya afya inakuwa ni ya kuaminika. Sasa ni muhimu sana serikali tukachukua hii initiatives. Tunahitaji bilioni 456 ili tuweze kuiwezesha sasa mfuko uwe full funded na uweze kuhudumia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naizungumza niseme wazi, mimi natoka mkoa wa Njombe ambako kimejengwa kiwanda cha kuzalisha gloves. Na katika mahitaji makubwa ya mahospitalini ni gloves, examination gloves. Na mkoa wetu umejengwa hicho kiwanda, na kiwanda hicho kimeshazalisha tayari gloves milioni 4. Hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tuipongeze serikali yetu. Badala ya kuagiza gloves kutoka nje, sasa gloves zinapatikana ndani ya nchi hii kwa ajili ya kusapoti huduma ya afya kwenye taifa letu. Kwa hiyo ni lazima tumuunge mkono. Lakini sasa kuna uwekezaji wa kwenye hii bohari, hizi fedha ambazo zinahitajika. Tumuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, iangalie ni bohari. Bohari ikiwa imara, dawa zikapatikana, ndivyo ambavyo bima ya afya kwa wote pia itakuwa na tija kwa Watanzania, ambapo wakienda kwenye vituo vya afya watapata huduma kwa uhakika na watapata huduma ya afya na dawa kwa uhakika. Hii inaweza kuwa imetusupport. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini na serikali kwa ujumla waangalie mfuko wa bodi wa bohari MCD uweze kupata fedha kwa ajili ya uwekezaji. Mtaji unaohitajika ni bilioni 400 na point, ni hela ambayo nadhani iko ndani ya uwezo, bilioni 461 iko ndani ya uwezo kabisa wa kuisapoti bohari hii iweze kuleta tija kwa Watanzania. Bohari yetu, na nipongeze kabisa kwa mkurugenzi, kwa sababu pia na yeye ukusanyaji wa mapato ameongeza. Mkurugenzi wa bohari pia ameongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 378 na point 77 amefika bilioni 553. Bilioni 553 sio kiwango kidogo, sio haba. Lakini nini wanachokihitaji ni kwamba tuwapatie fedha ya mtaji ili fedha hii iweze kufanya kazi ambayo imekusudia na Watanzania waweze kupata vifaa tiba kwa uhakika.
Asante.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, niipongeze serikali yangu kwa ukubwa na utekelezaji wa ilani ambao unafanyika kwenye sekta ya afya, hususan kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kiwango kikubwa kama Mheshimiwa Rais ambavyo amefanya leo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Kainja.